Tupo katika dunia ambayo unahitaji ukitumia mzani kupima dengu, umepima dengu Shelui, kama umepima katika mzani ambao ni sahihi, kama umepima kilo 10, tunategemea hizo hizo kilo 10 ukienda kuzipima Igunga ziwe kilo 10 hizo hizo, kama utakuwa umetumia kipimo ambacho ni sahihi. Utakitambuaje kipimo sahihi? Tumekuwa tuna ukaguzi wa mizani. Kuna mizani ya mazao, kuna mizani ya mezani. Mizani ya mezani inamaanisha mizani midogo ambayo inatumika katika kupima aidha maharage, sukari, ndio mizani ya mezani. Mizani ya mazao ndio mizani mikubwa ambayo tunaziita kwa jina la kitaalamu tunaziita platform scale. Zile mizani zinahakikiwa kwa mujibu wa sheria, inakuhitaji angalau mara moja kwa mwaka ule mzani uhakikiwe kuangalia usahihi wake, kama aidha bado unapima sahihi au umepoteza usahihi wake. Na hili zoezi huwa tunalifanya mara kwa mara, huwa tunapita katika wilaya zote, kata zote, na pia kwa vyama vya ushirika kupitia mwenyekiti, waga mizani inakusanywa na inaletwa katika eneo la ukaguzi kwa ajili ya kufanyiwa ukaguzi. Ile mizani kisha hakikiwa ikapimwa usahihi wake kwa kutumia standard. Maana sisi kama wakala tunakuwa na standard ambazo tunazitumia kuhakiki vile vifaa. Tukishazihakiki tunaweka kitu kinaitwa stika na kutoa certificate kwa kile kifaa. Ile stika ni muhimu sana kama aidha kiongozi wa AMCOS wa chama chochote cha ushirika kuitambua, kwa maana hata wachuuzi wanapokuja kununua mazao unahitaji kutambua kwamba hiki kifaa kimehakikiwa au hakijahakikiwa. Ile stika sehemu ya juu unakuta ina sehemu imeonyesha mwezi ambao kifaa kile kimehakikiwa na mwaka, na sehemu ya chini inaonyesha mwezi ambao hicho kifaa kitahakikiwa tena na mwaka. Kwa hiyo tunataka kusema nini? Ili tuweze kufanya biashara ambayo ni halali yenye usawa, hakuna namna ambapo tutaepuka kutumia mizani. Hakuna namna ambapo tutaepuka kutumia mizani ambayo ni sahihi, kwa maana mizani ambayo imepitishwa, mizani ambayo imehakikiwa na mizani ambayo imekubaliwa. Kwa vyama vya ushirika, tukisha hakiki ile mizani, watu tunatoa pia certificate. Ile certificate inakusaidia wewe kutambua kwamba kifaa chenye serial namba kadhaa cha aina fulani kimehakikiwa na kimethibitishwa kwa ajili ya matumizi ya kibiashara. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba tunatakiwa kuwa makini kama viongozi katika matawi yetu na tuwe mabalozi. Hii hali ya mtu kutumia ndoo, kutumia kopo, hicho sio kipimo sahihi.